Chama cha waandishi wa habari mkoani Iringa kimeadhimisha uhuru wa vyombo vya habari mkoani hapo. Rais wa Rwanda Paul Kagame atangaza kugombea tena urais. Pentagon FC yaichapa timu pinzani Media FC kwa bao 2-0. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Rose Mese. Karibu. Mwenyekiti wa IPC mkoa wa Iringa Frank Leonard amevitaka vyama vya siasa kutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari bila kuwabagua na kuwapa hofu wanapotekeleza majukumu yao, hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwanahabari wetu Pendo Bazli ana undani wa taarifa hii.
Leonard ametoa wito huo katika maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari mkoani Iringa yaliyofanyika Mei 18, huku yakikutanisha wadau mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa, jeshi la polisi, madereva bodaboda na bajaji.
Tuna wajibu wa kuendelea kuhamasisha mazingira salama kwa wanahabari na kuhakikisha kuwa sheria zinatungwa na kutekelezwa kwa ajili ya kulinda uhuru huu. Serikali na mashirika mbalimbali yanapaswa kushirikiana nasi ili kuunda mifumo inayowezesha uhuru wa kujieleza na kupunguza vitisho kwa wanahabari. Wako wanahabari wanaotishwa, usije kwenye shughuli yangu, au amekwenda kwenye shughuli ambayo ni very public, lakini mamlaka zinamtoa kwa sababu sio sehemu ya wanahabari walioalikwa kwenye ile shughuli.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Iringa mjini OCD Bernard Samara amesema kwamba jeshi hilo halitakuwa kikwazo kwa waathirika na kuahidi kutoa ushirikiano.
Jeshi la polisi kwa sasa hatuwezi tena kuwa kikwazo. Zamani waandishi wa habari walikuwa wanaona jeshi la polisi kama adui, kama alivyosema mwenyekiti, walikuwa wanatuona kama adui, hatuwezi kukaa pamoja. Lakini vile vile hata vyama vya siasa wengine, sio vyama vyote, walikuwa wanawachukulia polisi kama watu ambao hawailindi demokrasia. Wao ni kama wafuata upepo, wakiambiwa fanya hivi wanafanya, wanafuata maelekezo. Lakini jambo hilo halipo kwenye jeshi la polisi ya sasa.
Aidha, OCD Samara ameyataka makundi mbalimbali ikiwemo pamoja na kundi la wasafirishaji hasa bodaboda kutotumika vibaya na wanasiasa kwa makusudi ili kuchafua demokrasia hasa kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Makundi mbalimbali. Na kushukuru mwenyekiti, umemwalika mwenyekiti wa bodaboda. Tunapoelekea kwenye mambo ya uchaguzi, kuna makundi mengine yanatumika vibaya. Kuchukulia makundi ya vijana wa bodaboda na bajaji, wale sio wapiga kura na wala wengine hawana chama kabisa, lakini kiongozi yeyote wa chama chochote anapokuja, wao ndio wanabeba bendera, wanafunga, wengine wanaanza na wengine wanaweza wakakodishwa hata kufanya fujo, ili mradi tu ionekane kwamba kuna vurugu na jeshi la polisi waingilie kati, ili ionekane kwamba jeshi la polisi hawapendi demokrasia.
Klabu ya waandishi wa habari mkoani Iringa IPC wamefanya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari ikishirikisha wadau mbalimbali wa habari mkoani Iringa, ambapo kauli mbiu yao ilikuwa ikisema uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripoti kutoka ukumbi wa manispaa ya Iringa, Pendo Bazili, UoI Digital.
Askofu Jacob Chacha amewataka waumini wa dini ya Kikristo kuchagua upande wa Yesu Kristo ili kuwa mahali salama. Tuungane naye Elibariki Malando kwa undani wa taarifa hii.
Nachozungumza huko upande gani? Kwamba ukiwa upande wake Yesu Kristo, ukiwa na wokovu ndani yako halisi na unajithibitisha na kuambia hakuna chochote, utatembea katika mapenzi ya Mungu, hata kama watu wanakupiga teke, wanavyompiga teke chura, wanamuongezea tu hatua. Yaani wewe unatembea katika mapenzi ya Mungu, hauna wasiwasi katika dunia hii, hata watu wangekaa vikao vya namna gani, uko ndani ya wokovu, uko ndani ya Yesu. Cha msingi uwe upande wake Yesu Kristo, basi utauona uwezo wa Mungu, utauona mkono wa Mungu. Dunia tunayoishi sasa imeoza.
Nao waumini waliohudhuria ibada hiyo wameeleza namna walivyojifunza mengi kutokana na neno lililohubiriwa na askofu huyo kwenye ibada hiyo.
Pokea positively vizuri kabisa, kwa sababu washirika wengi au watumishi wengi tumekuwa tukiwa tupo katikati, yani hatujaamua tuwe wapi. Ukiumwa, ukipata shida, unakuwa unaenda unasikiliza sehemu nyingine, kesho upo kwa Yesu, kesho upo kwa waganga, kesho uko wapi. Kwa hiyo amefanya kama kutukumbusha ili tujue tuwe na msimamo, tuwe upande gani. Kama ukiamua kuwa kwa Yesu basi tuwe upande huo, kama ukiamua kwenda upande mwingine basi tuwe upande unaokuwa, yani tuwe upande mmoja, tusiwe katikati.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ambayo tumehudhuria siku ya leo. Tumekuwa na siku nzuri ya neno la Mungu na mchungaji wetu Askofu Jacob Chacha ametufundisha kwa habari ya kuwa upande gani. Ametuelekeza tukiwa upande wa Mungu kwa sababu ndio upande usioshindwa, kwa upande wake. Mungu naye anakuwa upande wako, anakupigania kwenye mambo mbalimbali, na hakuna ambalo unaweza kukushinda katika hayo ambayo yanaweza kuwa ni magumu mbele zako, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa kwa lolote.
Sambamba na hilo, wanafunzi waliofika katika ibada hiyo wamewataka wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kupenda kujitokeza siku ya Jumatatu eneo la Multipurpose ndani ya chuo hicho ili kufanya ibada.
Mimi nawaasa wana chuo kikuu wa University of Iringa waweze kuhudhuria katika ibada hii ya Jumatatu siku ya asubuhi, kwa sababu ina manufaa kwetu. Inatusaidia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na anaweza kutusaidia hata kwenye mitihani yetu pia.
Ni ibada inayofanyika katika eneo la Chuo Kikuu cha Iringa kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 kamili hadi saa 4 kamili, ambapo mchungaji na katika siku ya leo mchungaji akifundisha namna gani unaweza ukachagua upande mmoja ulio sahihi, na watu mbalimbali wakieleza namna gani ambavyo unaweza ukahudhuria na kujifunza vitu vingi. Nikiripoti kutoka maeneo ya Multipurpose, mimi naitwa Elbariki Marando wa UoI Digital.
Taarifa yake Elibariki Malando inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Elina Ezekiel.
Wafanyabiashara wa nyanya soko la Kihesa mkoani Iringa wameeleza sababu za kupanda kwa bei ya nyanya katika kipindi hiki kutoka kwenye 22,000 kwa tenga hadi kufikia kiasi cha shilingi 48,000 kwa kila tenga moja. Wakizungumza na UoI Digital, baadhi ya wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa hiyo wameeleza sababu na changamoto wanazokumbana nazo kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo.
Sababu zinazopelekea bei ya nyanya kupanda, sababu mojawapo ni kuwepo na wageni kutoka mikoa mbalimbali ambao wanaingia kuja kulangua nyanya. Sababu ya pili, pembejeo za kilimo kuwa juu, zinauzwa bei ghali. Sababu ya tatu, sometimes huwa inachangiwa na hali ya hewa. Kwa mfano kipindi cha kifuku nyanya zinauza sana, kwa hiyo huwa inachangia kupanda kwa bei ya nyanya.
Wanasema wenyewe wauzaji huko tunakoenda kulangua, wanasema bei za madawa yanayotumika katika kukuzia hizi nyanya ndio inapelekea na wenyewe kufanyaje kupandisha bei. Sababu nyingine, walanguzi ambao watu wanakuwa wametoka nje kwa ajili ya kuja kufunga mzigo huko, wanakuja na bei kubwa, kwa na wenyewe ndio wanauza hiyo bei kubwa. Kwa hiyo sisi wazawa au watu wa hapa na sisi tunapandishiwa bei hivyo hivyo.
Nyanya kwa kweli sasa hivi bei ya nyanya iko juu sana. Sasa na vipato vyetu sasa hivi tunavyo vidogo. Sasa tunapata shida ununuaji. Unakuta nyanya tunanunua kwa shilingi labda kilita moja hicho shilingi 1500 mpaka 2000. Kwa hiyo sisi kiwango chetu ni kidogo, kima cha chini. Kwa hiyo sisi tunashindwa hata kununua hata nyanya za 1500.
Kuna baadhi ya changamoto tunakutana nazo tukiwa sokoni. Mfano kwa sasa hivi bei ya nyanya kidogo imekuwa ni kubwa kuliko kwa kipindi hicho cha nyuma, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa hizi nyanya ambazo nimechukua kwa 300 tulikuwa tunaweza tukachukua hata kwa 300, kwa 200, lakini saa hizi tunapata kuanzia kwa 300 na kuendelea. Nyanya za 200 haziwezi zikatosha. Kwa hiyo ukitaka nyanya ambazo zinaweza kutoshea kuongea mboga labda kuanzia 300 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo kama sisi kama wananchi kidogo imetuathiri, kwa sababu ilikuwa kwenye 300 unaweza kupata kitunguu na nyanya, lakini kwa sasa hivi kwa 300 unaweza kupata nyanya tu. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni changamoto.
Unavyoona mezani ni kuna nyanya. Nyanya kwa kipindi hiki zimekuwa ghali sana, kutoka tenga shilingi 22,000 hadi kufikia kiasi cha shilingi 48,000. Hivyo basi wafanyabiashara wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali. Nikiripoti kutoka viwanja vya soko la Kihesa, mimi ni Elina Kabogo wa UoI Digital.
Shukrani Elina Ezekiel kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, tuungane na Neema Milton.
Wananchi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaishi kwa hofu na huzuni kutokana na mashambulizi yanayoendelea kwa waasi wa M23 ambao wamerusha bomu kwenye kambi ya wakimbizi iliyopo wilayani Masisi na kusababisha vifo vya watu takriban 35 na wengine 36 kujeruhiwa na bomu hilo. Aidha, mashambulizi hayo yamekuwa yakileta athari kubwa kwa wananchi hususan kisaikolojia, kiuchumi na pia kwa jamii nzima kutokana na kuishi kwenye kambi za wakimbizi ambazo kwa sasa pia hushambuliwa na waasi wa M23. Serikali pamoja na mashirika ya kusaidia wanawake na watoto wamelaani vikali vitendo vya waasi wa M23 na pia jumuiya ya kimataifa kutafuta ufafanuzi wa kuleta amani katika ardhi ya Kongo. Hata hivyo, serikali ya Kongo imeshiriki katika mazishi ya wapendwa wao.
Hali ni mbaya mbaya tena mbaya sana kama jinsi unavyoangalia. Nadhani nafasi ambako unatuangalia ni nafasi ambako bomu iliweza kuanguka ambazo ziliweza kuua watu zaidi ya 20 hapa kwenye kampi hii na zaidi ya watu 30 kujeruhiwa. Na ukiangalia hata hawa watu wote ambao wanasimama hapa wanashikwa na huzuni kubwa kubwa tena na hofu, yani tunakosa, tuko na oga sana sababu hatujui tena maisha yetu haina thamani, sababu wakati yeyote ile tunajua bombe inaweza tokea nafasi, risasi inaweza tokea nafasi na ikatua. Na ukiangalia hata mzuri, akili zetu tena haziko timamu.
Bombe ilitokeaka, hatuye kama ilitokea ngambo gani. Sisi tulikuwa tu munyumba tuko nakula, tunaona tu kimoshi kinakuya na fujo ya makali sana, tukalalalala chini, wakukatika wakakatika na wakukufa wakakufa. Sikujua kama ilikuwa bombe ya kutokea wapi. Umu mwangu ni watu tatu njo walilumia, na hapa kwa jirani, jirani mwanaume alikufa na watoto ine.
Rais Paul Kagame ni moja kati ya viongozi wa Afrika walioongeza muda wao wa utawala kwa kufanya mabadiliko ya sheria kwa kuondoa muda wa muhula. Aidha, rais huyo wa Rwanda Paul Kagame ametangaza kugombea tena urais kwenye nchi hiyo kwa muhula wa 4. Hata hivyo, tangu aingie madarakani mwaka 2000 hajawahi kutoka kwenye kiti cha urais.
Asante sana Neema Milton kwa habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Mtanange wa kirafiki baina ya Media FC na Pentagon FC umetamatika katika viwanja vya Kigonzile kwa Pentagon FC kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwachapa upinzani wao Media FC. Hamisi Wazili anaripoti zaidi.
Mwalimu wa Pentagon FC amesema sababu ya ushindi kwa upande wao ni kuwafahamu wapinzani wake na kuwaelekeza wachezaji wake aina ya wapinzani wanaokwenda kukutana nao na mazingira wanayokwenda kucheza mchezo huo.
Nilitumia mbinu kubwa mbili. Ya kwanza ya kumfahamu mpinzani, of course ni mwenyeji wa mazingira haya, kwa hiyo mpinzani namfahamu. Wakati tuna train na wachezaji wiki zima, nilikuwa nawaambia aina ya mpinzani tulionao na nilikuwa nawaambia wachezaji hatari. Kwa cha kwanza tuliweza kuzuia wachezaji hatari, lakini cha pili tuliweza kucheza kutokana na aina mpinzani ambayo tulikuwa naye, na kikubwa zaidi nilio insist kutokana na mazingira ya uwanja ambao tunakuja kucheza. Nililazimisha tujifunze kucheza pasi fupi huku tukitengeneza game concentration katika eneo la katikati ya uwanja, wakati mpinzani anazania kuja kukaba mipira katika eneo la kati, sisi tulazimishe kuchip mipira mirefu nyuma yao na kwenda kushambulia. Kwa maana watu wa ushambuliaji hawakuwa timamu katika mchezo. Tumetengeneza chance nyingi lakini hazikuweza kubadilishwa kuwa magoli. Lakini sababu ya umiliki nilisema mwanzo kwamba tulitrain ili tucheze kwa kuumiliki mpira muda mrefu kutokana na wao watakuwa wageni kwenye mazingira ya uwanja, Lakini pia mazingira ya uwanja, ili wawe rafiki na mazingira ya uwanja, wanatakiwa wawe na mpira muda mrefu mguuni ili waweze kuzoea uwanja. Kwa hiyo tulilazimisha wachezaji wetu wawe na mpira muda mrefu mguuni ili waweze kuzoea uwanja, lakini wapate tempo ya kawaida wacheze katika mchezo na kupata matokeo.
Mwalimu upande wa Media FC amesema kilichosababisha kupoteza mchezo huo ni uzuri wa wapinzani wao, kwani wanajuana na kufahamiana vizuri wakiwa uwanjani na wapinzani wao wanafanya mazoezi muda mwingi ukilinganisha na timu yake ya Media FC.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mpinzani wangu alituzidi kingine, kwa sababu wao kidogo wanajuana, wanafanya mazoezi muda mrefu, lakini sisi muunganiko bado tunauhitaji. Ukiangalia hata kwenye kikosi ambacho wachezaji wamefika wachache, kwa mwitikio bado ni mdogo. Sijajua ni nini shida, ila tuliambizana wakati ambao kabla mchezo hujaanza, lakini kabla hata mechi haijaanza, lakini kitu ambacho kimetokea leo hii ndivyo ambavyo tunakiona. Wamefika wachezaji wachache, lakini hawa waliocheza leo hii naweza nikasema wamejitahidi kwa uwezo wao. Kuna baadhi ya vitu niliona kuna spirit inajijenga yenyewe. Ukiangalia kuna wengine wanaondoka, lakini wanaobaki wanatengeneza spirit ile ya kuweza kupambana. Kwa hiyo natumaini katika michezo mingine inayofuata tukapata wachezaji wengi ambao wanaweza kutusaidia katika mchezo unaofuata.
Mmoja wa mashabiki wa Media FC amesema matokeo hayajamfurahisha kutokana na timu yake kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-0 dhidi ya wapinzani wao, na ameongeza kwa kumshauri kocha kwamba kaona mapungufu yako wapi na akayafanyie kazi katika mazoezi ili kufanya vizuri katika mchezo ujao.
Matokeo ya leo hajanifurahisha sana kwa upande wangu, kwa kupoteza kwa magoli 2-0. Kama kwa upande wa ushambuliaji kule, namba 9 wetu ule na viungo ameshinda kushirikiana, imepelekea hivyo mpaka tukakosa ushindi. Kocha akaona mapungufu yapo wapi na ataenda kufanyia kazi mazoezini ili mechi ijayo aweze kufanya vizuri.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masai.
Karibu mtazamaji wetu wa kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kinakupa fursa ya kupata misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Na leo mtazamaji wetu wa kipengele cha msamiati, nimekuletea msamiati madahiro wenye maana ya mwenendo wa maringo. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati madahiro.
Kutokana na neno la leo, neno la leo ni madahiro. Kutokana na neno la leo unaweza kutunga sentensi moja ambayo inasema wadada wengi wanapenda kutembea kwa madahiro.
Kutokana na neno la leo la Kiswahili madahiro, naweza kutoa mfano sentensi moja. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wana madahiro.
Hizo ndizo baadhi ya sentensi chache kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati madahiro. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi isemayo walimu wengi wanakataza tabia ya madahiro. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami naomba nitunge sentensi kupitia msamiati madahiro. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu hususan wasichana ni madahiro. Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati madahiro. Shukrani mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Kama bado hujasubscribe, basi unaweza kufanya hivyo ili kuweza kupata habari kila siku, lakini pia unaweza ukashare, kukomenti kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @UoI Digital. Ulikuwa nami Rose Mesel. Alamsiki.